Sasa tulishaliangalia hili jambo. Mambo hayakuwa mazuri, hatukuwa na furaha naweza nikasema kwa performance ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza kujiandaa, na unapokuwa katika industry ya mpira wa miguu ni lazima uwe una counter measures tunaita, kwamba unaangalia in case kuna jambo fulani linatokea, umejipanga kwa jambo hilo kulitibu vipi. Kwa hiyo tulikuwa tumeshalijua hilo. Kwa hiyo wakati pia tumeanza kufanya mazungumzo na mwalimu kujua mustakabali wa timu, tulikuwa tumeshaanza kujiandaa na tulikuwa tuko karibu tunataka kuangalia kwamba huyu alikuwa anafanya hiki, tunamtafuta mtu wa aina gani wa kuja kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo leo nimekuja siku ya kwanza ya mwalimu Dennis na nimefarijika kuona, nimeona kabisa kwamba watu wana furaha, watu wana ile morali imeanza kurudi. Mazoezi ya mwalimu, amekuwa mwalimu rafiki, ni mtu mzima, ana experience ya walimu wa Kiafrika. Kwa hiyo ile tabia ya wachezaji wa Kiafrika anaifahamu vizuri. Kwa hiyo amekuja leo kwanza kujitambulisha na mimi nimemleta kuja kumtambulisha kwa timu yetu, na baada ya hapo nimemwachia huku nikiangalia, lakini nimefarijika kuona ni jinsi gani wachezaji wamempokea vizuri, na ninaamini kabisa kwamba huu ni mwanzo mzuri sana.
Kwa nafasi ambayo timu iliyopo sasa hivi kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara na ujio wa mwalimu huu, pengine mnategemea awafikishe katika malengo yenu ambayo mnatarajia kwamba mtamaliza nafasi nne za juu au ili mradi tu timu isishuke daraja?
Sisi plani yetu ya kwanza ilikuwa ni kuwepo katika nafasi 10 zile za juu. Hiyo ndo plani yetu. Unapokuwepo pale, then msimu unaokuja unajua unatafuta nini. Kwa hiyo sisi kwanza ni kupata experience ya Premier League, kujiimarisha. Hii ni timu ngeni, ipo katika mkoa mgeni, mkoa ambao kwa takriban miaka 10 haukuwa na ligi kuu. Kwa hiyo kila kitu ni kigeni kwenye in term of Premier League. Kwa hiyo kuwa realistic ni kwamba ni kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba timu inakuwepo katika ligi kuu, inajitangaza, inakuwa karibu na wadau, inakuwa karibu na wadhamini, na baadaye sasa tunaanza kuweka malengo ya kutafuta nafasi nyingine. Kwa hiyo kwa huyu mwalimu lengo letu tulitaka kuhakikisha kwamba tunapata mwalimu ambaye ana experience kubwa, ambaye ana uwezo wa kupambana katika ligi ya Tanzania ambayo ni moja kati ya ligi ngumu kabisa Afrika, na unaweza ukaiona kwa sasa hivi. Leo unaweza ukashinda ukashika nafasi ya 7 au ya 6, kesho kutwa au kesho yake tu ukashika nafasi ya 13. Very normal. Kwa hiyo haya tumeyaona na ndio maana nadhani pia mwalimu ameliona na ameipokea hii challenge na ni changamoto.
Sio kuna mkanganyiko kidogo kwa baadhi ya wachezaji waliowasajili dirisha dogo, wanaonekana uwanjani wachezaji wawili peke yake, wengine hawaonekani. Pengine wanatabua wanatamani kujua shida ni nini hao wachezaji kutokuonekana uwanjani toka ligi irejee.
Nafikiri mchezaji pekee ambaye hajaonekana ni Nelson Munganga, ambaye alikuwa captain wa AS Vita, ambaye pia akaenda kucheza Morocco, lakini pia alicheza AFCON na Congo DR ile iliyopita. Huyu ni pekee ambaye hakuingia kwenye kikosi na hakuingia pia, alikuwa na changamoto mbili tatu na ambazo tumeshazi clear. Kwa hiyo nao imebakia tu ni mwalimu yeye tu mwenyewe kuamua kwamba ni muda gani anaweza kumtumia. Sisi ni kuhakikisha kwamba kikosi kipo tayari, kinachobaki ni mwalimu kutumia ni mchezaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpaka sasa hivi wachezaji wote wako available.
20, lakini kuna wachezaji wawili leo wameonekana wanafanya mazoezi na timu kubwa. Pengine kitu gani ambacho mmekitazama kwa vijana wawili ambao mmewapandisha kwenye timu ya vijana, kwenye timu ya wakubwa?
Yes, kwa sababu mimi kwanza ndoto zangu siku zote ni kuhakikisha kwamba ninaweka alama kama kiongozi. Ninapenda hiyo, ni moja kati ya hulka zangu. Kwa hiyo kwa hapa tutapandisha wachezaji nadhani watano. Hawa ni wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu, naweza nikasema. Huyu mmoja ni winga mmoja ni mzuri kweli kweli, na alikuwa ameenda kucheza katika hizi mechi za under 20, kuna baadhi wakataka kumlaghai abaki huko huko.
Na tukaona kwamba sasa kwa nini tusimpe nafasi, mwalimu mpya amekuja, embu ajaribu kumuona, na ni kweli mwalimu amevutiwa sana na uwezo wao wawili na wengine. Nadhani tarehe 24 timu yetu ya under 20 ipo Geita, nadhani tarehe 24 wanacheza, wakimaliza au wawili wengine watakuja kuungana na timu kwa ajili ya mwalimu pia kuangalia, lakini kwa sisi kwa kweli tunafarijika sana. Experience ya mwalimu, ni mwalimu mwenye experience ya hali ya juu na sisi tumefarijika kwa sababu kwanza anajua ligi za Afrika, ameshiriki katika ligi kubwa kama ligi ya Congo, Guinea, ameshiriki katika ligi mbalimbali za hapa Afrika, amekuwa kocha wa timu ya taifa ya Benin, ana uwezo mkubwa sana wa kudeal na wachezaji mbalimbali. Alikuwepo JS Saoura ya Algeria. Kwa hiyo licha tu kwamba ana uwezo wa kumanage timu wachezaji wa mataifa mbalimbali, ana uwezo wa kumanage pia mchezaji mmoja mmoja, anawafahamu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaamini kabisa kwamba atatusaidia, kwa sababu kubwa ni kwamba tulikuwa tunaamini kwamba tuna wachezaji wazuri, lakini kuonesha vipawa vyao walikuwa hawawezi. Na pamoja na kuongea naye akatuelezea ni jinsi gani anaweza akawasaidia hawa wachezaji waweze kuonesha vipawa vyao. Sisi tuna wachezaji 11 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, wametoka katika vilabu vikubwa. Kwa uwekezaji huu ni lazima uonekane uwanjani, kitu ambacho tulikuwa tukioni. Kwa baada ya kuongea na yeye, kuna baadhi ya vitu ambavyo alituambia na tunaona kabisa kwamba ni kweli anaweza akavifanya. Na leo siku ya kwanza tu nimeona amewaita wachezaji mmoja mmoja na nimefarijika kuona kitu ambacho ana mpango nacho.
Tunashukuru sana.
Asante.